Wakati wa Musa ilionekana ikiongoza wana wa Israel kutoka Misri kwenda nchi ya Kanani. Ilionekana tena njiani mwa Sauli alipokuwa anaenda Dameski kuwaua watakatifu. Labda kwa asiyeijua, lakini kila aliyeiona hiyo moja kwa moja alijua ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi akionekana. Nguzo ya moto. Je, unajua kwa wakati huu wa mwisho imeonekana tena? Ndiyo, hii hapa. Mamia na maelfu ya watu wamekuwa wakiona picha hii pasipo kutilia maanani kabisa. Na kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, wengi wamekuwa wakisema ni uongo na editing tu. Wapo wanaiona picha hiyo kama kitu cha kawaida, lakini wapo wanaoithamini kwa kuamini kuwa ni Mungu yule yule sasa ameshuka duniani kuthibitisha neno lake kama alivyoahidi kuwa angerudi. Na wengi wao wamediriki hata kuiweka picha hii majumbani mwao, huku wakifurahia kuwa na picha ya muumbaji Mungu mkuu kwenye kuta za makanisa na nyumba zao. Sasa basi, kuondoa sintofahamu zote zilizopo, leo nataka nikupe kisa kinachohusu picha hiyo ya Mungu ambayo sasa inaonekana wazi duniani pote. Vipi? Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ikapigwa picha tena juu ya mtu huyo? Na vipi tutawezaje kuamini kwamba ni ukweli? Basi twende pamoja, maana hii ni historia ya kile kilichotokea na kusababisha kwa mara ya kwanza Mungu kupiga picha na mwanadamu aliyemuumba, tena ikaonekana ulimwenguni kote waziwazi kwa yule aliyetaka kumwona. So, please calm down, since today we are going to know all the truth about this. Tuanzie huko Houston, Texas, ambapo kulikuwa na mhudumu mmoja hivi wa Kibaptisti mwenye umri takriban wa miaka 30. Ndio kwanza alikuwa amefuzu elimu yake ya chuoni na kupata degree kadha wa kadha. Huyo alikuwa ni msomi. Mhubiri huyo kijana alijulikana kwa jina la Dr. Best, na kwa hakika alikuwa kinyume kabisa na huduma ya uponyaji wa kiungu iliyofanywa na Nabii William Marion Branham, kiasi kwamba siku moja alifikia umbali wa kukusanya kundi kubwa sana la watu na kuambia maneno kadha wa kadha, maneno yaliyoashiria kupinga vikali huduma ya nabii huyo wa Mungu. Sikilizeni niwaambie, William Branham si chochote bali mnafiki na laghai mkubwa wa kidini, na mtu huyu anapaswa kufukuza kabisa kutoka mjini. Naomba msidanganyike kabisa ndugu zangu, hilo kundi lake si kitu ila kundi la majuha tu. Hakuna watu wanaoamini katika upuuzi wa kuponya kiungu bwana. Hilo ni kundi la watu wa nyuma sana. Na siku hiyo iliisha namna hiyo, ila kwa bahati nzuri au mbaya, maneno hayo yaliyojaa kejeli yalimfikia mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Bosworth. Bosworth alikuwa ni rafiki wa karibu sana na ndugu William Marion Branham. Na baada ya kuyasikia maneno hayo, kwa haraka alimtembelea ndugu Branham, kisha akamuuliza, ndugu Branham, utaachilia kitu kama hicho kitendeke? Mbona akusemea maneno ya uongo hadharani? Na kama anasema ni kweli, mwite mshindani, ukweli ujulikane. Shida iko wapi brother? Brother Branham akamjibu, hapana brother, siamini katika kuzozana. Injili haikufanywa kwa kusudi la kuzozana, imefanywa kwa kusudi la kuishi. Kiuhalisia, hata ungemshawishi jinsi gani, mtu huyo ataendelea na mwelekeo huo huo tu. Hivi ndugu Bosworth, kama Mungu hawezi kuzungumza na moyo wake, mimi ninawezaje?
Basi siku hiyo waliongea mengi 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 sana, na mwisho ndugu Bosworth alimwelewa ndugu Branham, na siku hiyo ikapita. Sikiliza kwa makini. Kwa mara nyingine tena, Dr. Best pamoja na maneno yote ya kejeli aliyomsemea ndugu Branham, alishangaa kuona kuwa kwa nini ndugu Branham hakujibu chochote. Ndipo alipoamua kurudia tena, na mara hii habari hizo zilichapishwa mubashara kwenye magazeti ya Houston Chronicle, huku akisema hii inaonyesha wana kitu gani ndani yao, wanaogopa kutetea hata yale wanaoyahubiri. Du, kwa bahati nzuri au mbaya tena, habari zilimfikia mzee ndugu Bosworth, na mara hii alishindwa kuvumilia. Haraka akamfuata tena Brother Branham, huku akimkumbatia kwa mkono wake, akamwambia, ndugu Branham, bado unamaanisha hutalishughulikia jambo hilo? Huku akimwonyesha habari zile kutoka katika yale magazeti. Nabii alipoangalia akasema hivi, la, ndugu Bosworth, sitalishughulikia kwa sababu halifai kitu brother. Badala yake itasababisha tu kuzozana pindi tutakapoondoka jukwani. Kama unavyoona, niko katika kipindi cha mkutano sasa, nami sitaki kufanya mambo yavurugike namna hiyo. Brother, mwache tu aendelee. Tumekuwa na watu kama hao kabla, na haifai kitu kuzungumza nao. Watakuja, watasema, wataondoka tu. Ndugu Bosworth akasema, hapana Brother Branham, naomba tufanye hivi. Iwapo wewe hutaki kulishughulikia hili, naomba baki hapa, kisha niruhusu niende nikashughulike naye kimaandiko, kwa sababu siwezi vumilia kumwona akichafua neno halisi la Mungu. Niruhusu tafadhali. Brother Branham akamwambia, ndugu Bosworth, sitaki wewe ulishughulikie kabisa, kwa sababu najua utaanza kuzozana, nami sitaki hilo. Brother Bosworth akamwambia, hakika na kuahidi hakutakuwa na neno hata moja la kuzozana. Nitaenda kumpa ukweli wakati ya kile anachosema na Biblia inavyosema. Kumbuka tunaangalia ni nini kilitokea mpaka nguzo hii ya moto kupigwa picha. Tunaendelea. Basi Brother Branham alimruhusu, sawa ndugu Bosworth, kama hamtazozana unaweza kwenda. Na baada ya ruhusa kutoka kwa Brother Branham, hakukuwa na namna nyingine, ilibidi mdahalo mkubwa uandaliwe ili kuthibitisha ukweli. Na kesho yake magazeti mbalimbali yalirusha taarifa hizo. Kwenye moja mkutano wa ndugu Branham, unyoyo wa kikanisa utarushwa, na misemo kadha kadha iliandikwa. Na hivyo basi tukio hilo lilivutia kundi kubwa sana la watu, yapata watu 30,000 walimiminika usiku huo kushuhudia tukio hilo. Je, ni kweli ama ni uongo? Hatimaye ulifika muda wa mdahalo huo kuanza. Ukimwacha ndugu Bosworth, rafiki kipenzi wa Brother Branham, ukimwacha Dr. Best, kulikuwa na umati mkubwa sana wa watu ukisubiri kwa hamu kusikiliza mdahalo huo usiku huo. Kisha kulikuwa na mwamuzi kati yao akiwaongoza. Na ulifika muda muafaka na mwamuzi yule aliwakaribisha jukwani. Ndipo Dr. Best akaanza. Aliposimama akamwambia, ndugu Bosworth, wewe unaweza anza tu, ili apate mwanya mzuri wa kumshinda. Anyway, ndugu Bosworth hakuwa na shida, huku ukumbi wenye maelfu ya watu ukimwangalia. Ndugu Bosworth alipanda jukwani, kisha akasema, sikiliza Dr. Best, kutokana na shauri lako kuhusu huduma ya ndugu Branham, nina maswali 600 niliyoyaandaa hapa kwenye karatasi.
Na maswali haya yanathibitisha kwamba msimamo wa Kristo kwa wagonjwa leo ni kama tu ulivyokuwa wakati yeye alipokuwa hapa duniani. Na kama utaweza kukanusha kwa Biblia, basi nitaenda pale na kuketi chini, na hapo tutasema umeshinda mdahalo huu. Dr. Best akasema, usijali Bwana Bosworth, nitashughulikia hilo mara moja nitakapofika hapo. Basi bwana, ndugu Bosworth akamuuliza msimamizi, je, msimamizi, naweza anza? Msimamizi akamwambia, karibu, anza. Akaanza namna hii. Okay Dr. Best, nitakuuliza swali moja, na swali hilo naomba ujibu ndio au la, nami nitaketi chini endapo tutasema ndio au la. Msimamizi akasema, usijali, endelea tu, atafanya hivyo. Akamuuliza, je, yale majina 7 ambatani ya Yehova ya ukombozi yalitumika kwa Yesu? Naomba jibu moja, ndio au la. Hakika hilo lilitosha na asingeweza kujibu ndio au la. Lakini hivyo hivyo hakukubali kushindwa. Alijitutumua akasimama, kisha akasema, nitaishughulikia hilo mara moja, huku akija jukwani. Ndipo alipopanda jukwani. Angalia sasa, badala ya kujibu swali akaishia kuhubiri uponyaji wa kiungu katika ule utawala wa miaka 1000. Na hakuishia hapo, na kwa ushahidi zaidi aliona amwaibishe Brother Bosworth, na alichokifanya ni hiki. Aliwaambia watu wake wenye kamera aliyokuja nao, kasema, nataka mnipige picha 6, maana nitamchuna ngozi mzee huyu na kuanika ngozi yake kwenye mlango wangu wa kusomea kama kumbukumbu ya uponyaji wa kiungu. Ndipo akakunja ngumi yake karibu na pua ya Brother Bosworth. Sasa ipigeni hivi, ehe, na hivi hivi pia. Wakapiga, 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 wakapiga. Ndipo zilipofika picha 6. Akamalizia kwa kusema, hakuna mtu anayeamini katika uponyaji wa kiungu ila kundi la watakatifu wanaojibilingisha tu. Lakini Bwana Bosworth akasema, Bwana Best, samahani, makanisa yote yanaamini katika uponyaji wa kiungu iwapo yanaamini Biblia. Akajibu, ni sawa, lakini Mbaptisti mzuri asingeamini upuuzi kama huo. Akasema, hebu kidogo Bwana Best. Akamwambia msimamizi, hivi naweza kuchukua mikrofoni kwa dakika moja? Msimamizi akamwambia, yes, karibu Bwana Bosworth. Kisha akauliza umati huo wa watu zaidi ya 20,000, jamani, ni watu wangapi wa mji huu hapa ni Wabaptisti ambao wanaweza kuthibitisha kwa maandishi ya daktari ya kwamba wameponywa na nguvu za Mungu tangu ndugu Branham alipokuwa katika jiji hili? Na hebu naomba wasimame. Lo, watu 300 walisimama usiku huo, na hilo lilitosha kabisa. Akamgeukia kisha akasema, Dr. Best, vipi kuhusu hilo? Umesema hakuna Mbaptisti. Vipi kuhusu hilo? Lakini cha ajabu sasa, hata hilo halikumridhisha kabisa. Badala yake alitafuta njia nyingine, kisha akasema, hebu mleteni mponyaji huyo. Hebu mleteni mponyaji huyo nimwone akifanya sasa. Hawezi kunipumbaza akili namna hiyo. Huku akiondoka jukwani akasema, hebu aje nimwone akifanya sasa. Brother Bosworth kamwambia, hebu jionea aibu Bwana Best, hupaswi kusema hivyo. Mwisho ndugu Bosworth hakuwa na la kufanya sasa, huku akifikiria pengine kama Brother Branham angekuwepo pale, basi kila kitu kingefika mwisho. Du, sijui nifanye nini mimi. Lakini kwa bahati nzuri sana, wakati anaangazangaza macho yake katika kundi lile kubwa la watu, katika moja ya sehemu alifanikiwa kumwona ndugu Branham, tena akiwa na mkewe pamoja na ndugu mmoja hivi. Na ndipo akasema maneno yafuatayo kwa ujasiri mkubwa. Sasa najua ndugu Branham yuko hapa. Ndugu Best akashangaa. Brother, kama ukitaka kuruhusu kusanyiko liondoke, karibu.
Na muda huo Brother Branham akaketi kimya, huku ndugu Howard akimwambia, tafadhali kaa kimya. Bwana Bosworth akaendelea, ndugu Branham, najua unanisikiliza. Yuko wapi? Basi muda huo kila mtu alikuwa akiangalia huku na huku. Brother Branham yuko hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Ndiyo Brother Branham, unaweza kuja na kuliruhusu kusanyiko lifumukane, nami nitaketi tu kimya. Yapata tu wakati huo Brother Branham alisikia kitu fani juu yake, na alipoangalia juu aliona ile nuru ikining'inia juu yake, na alipoiona hiyo, ghafla ujasiri ukamvaa. Kisha bila shaka lolote alisimama na akaanza kutembea jukwani, huku kundi kubwa likishangaa kumuona. Na baada ya Brother Branham kufika mahali pale, Dr. Best alikimbia haraka kwenye jukwaa lile na kusema, kama mwanadamu napendezwa nawe, lakini kuhusu fundisho nikwambie tu limeoza. Na maneno mengi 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 aliyatamka. Na baada ya kurudi kuketi, kwa upendo aliokuwa nao Brother Branham akaliambia kundi lile kubwa la watu, awali ya yote, mtu yeyote asiwazie mabaya juu ya mtu huyu. Yeye ni Marekani, ana haki yake, lakini mimi ninenaye ni mwanadamu tu, ila naamini Mungu atathibitisha agizo lake. Hakuongea sana. Mara tu aliposema hivyo, nguzo ya moto ile ile iliyoongoza wana wa Israeli nyikani, hiyo mbele za watu wazi wazi ikatokea ikizunguka zunguka juu namna hiyo. Ghafla mahali hapo pakabadilika, maana watu walianza kuzimia na kupiga mayowe mbalimbali na kadhalika. Na huo moja kwa moja ulikuwa ni uwepo wa Almighty God mwenyewe. Basi wakati tukio hilo likiendelea, Bwana Ayers cameraman aliambatana na Dr. Best akatahamaki, mbona ajabu. Kwa haraka akachukua kamera yake na kuipiga picha nguzo hiyo ya moto, tena ikiwa juu ya kichwa cha mtumishi huyo wa Mungu. Na hakika baada ya picha hiyo kupigwa, siku hiyo jambo hilo lilionekana limeisha. Ila sikiliza kilichotokea. Siku iliyofuata, Bwana Ayers pamoja na kundi lake alienda kwa ajili ya kuzisafisha picha hizo zote sita za Bwana Best na ile moja ya ndugu Branham. Lakini maajabu ya Mungu yako hapa. Zile picha sita zote za udhalilishaji wa Dr. Best kwa Brother Bosworth haikutoka hata moja. Picha pekee iliyotoka ni hii hapa, picha ya nguzo ya moto iliyo juu ya kichwa cha ndugu Branham. Do I say, walipoonyeshwa picha hiyo bado hawakuamini. Wengi walisema ni mwanga ulioingia kwenye lenzi. Ni hatari sana. Na jambo la mwisho waliloamua kufanya baada ya kuipatia hati miliki Washington DC, walimpigia simu mkuu wa FBI wa alama za vidole pamoja na hati Bwana George J. Lacy na wakamkabidhi. Mtu huyu alikuwa ni mtu pekee ambaye angeweza kuthibitisha kama picha hiyo ni ukweli ama ni uongo. Kisha walipomwambia akamwambia, nipeni siku 5 tu, kisha nitathibitisha kama ni ukweli ama ni uongo. Baada ya kumkabidhi, siku ya kwanza ilipita kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu uchunguzi bado uliendelea. Na siku ilifika, siku ambayo FBI team pamoja na Brother Branham wakakutana katika jengo la House on Shell.
Kwa ajili ya kutoa majibu. Je, picha hiyo ni kweli ama ni uongo? Wakauliza, ni nani jina lake Branham? Brother Branham akasimama kisha akasema, ni langu. Kisha mkuu huyo baada ya maneno kadhaa akasema, maadamu kuna ustaarabu wa Kikristo duniani, picha hii haitakufa kamwe. Asiamini amekuwa akisema kwamba mambo ya kimbinguni kamwe hayawezi kuthibitishwa kisayansi. Bwana Branham, mimi mwenyewe nilisema huduma yako ya upambanuzi ni uongo. Ilikuwa ni saikolojia tu, kwamba ulikuwa ukiyasoma mawazo ya watu. By the way, Bwana Branham, jicho la kimitambo la kamera yoyote ile ulimwenguni haikuweza, haiwezi na haitaweza kupiga picha saikolojia. Hivyo basi, niseme tu kwa hakika nuru hiyo iligusa lens, na hakika nuru hii ni kiumbe cha kimbinguni. Amini usiamini. Ndugu dada, kila jicho limeona, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kuhusu picha hii unayoiona. Hivyo picha hii ni picha ya thamani sana, na kwa hakika bwana harusi anampenda sana bibi harusi wake, maana du. Kufikia hapo sina la ziada. Mungu akubariki. Bye bye.
Waaminio Stories.